Tumeguswa na tukio lililotokea Rufiji. Sisi kama waganga ambao shughuli yetu kubwa ni kuwatibu watu, tumeona na tukio hili kwa sababu na sisi ni sehemu ya jamii. Tumekusanya nguo, tumekusanya unga na vitu mbalimbali kwenda kuwapelekea na kuwafariji ndugu zetu wa Rufiji. Jambo hili sio la serikali tu. Najua viongozi wa serikali akiwemo rais, akiwemo mkuu wa wilaya ya Rufiji hawalali. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kutoa pole yetu kwa kuwapelekea vitu na kuwaona. Hilo ndio dhumuni la safari hii. Tuna nguo, tuna sukari, tuna unga wa ngano, tuna unga wa mahindi, tuna viatu na sabuni.
Hili jambo limetugusa kutokana na maelezo tuliyoyaona na taarifa za TV na maelezo tulikuwa tunayaona bayana. Jambo hili limetukuna kwenye nyoyo zetu kama sisi wanatiba wa asili wa nchi hii, kwa maana sisi hatutoi huduma tu ya tiba, tunatoa huduma ya tiba pia na ushauri nasaha. Pamoja na hayo, mama yetu kipenzi Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa ushirikiano wa jamii, tusaidiane na tujenge mapenzi, kwa sababu nchi yetu ina amani, ili tuweze kuwa na maendeleo baadaye. Kwa maana hiyo, tumeunganisha nguvu zetu watu wa tiba asili wa Kariakoo na watu mbalimbali kuona michango tuliyoichanga tuiwakilishe kwa waanga wa Rufiji kwa kuenda na kauli mbiu ya mama yetu anavyotuambia. Tuna mapenzi sana na tunawapenda sana, make leo ni kwetu, kesho ni kwa wengine. Kwa hiyo tunakimbizana kuwekana sawa, kusaidiana vile ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, na tunaendelea kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu ili jambo lisirudie tena, wawe na amani.
Kwa niaba ya uongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, nawapongeza na kuwashukuru wataalamu wa tiba asili ambao ni waganga, watengeneza dawa, wauza dawa ambao makao yao na eneo lao la kufanya biashara ni soko kuu la Kariakoo, kwa kuweza kuunganisha nguvu zao za muda, mali na fikra kwa ajili ya kuwajali Watanzania wenzetu ambao wamekumbwa na majanga ya mafuriko kule wilayani Rufiji. Tunawashukuru sana.